Wenzangu, mimi ninaitwa Mzee Buseleke, pembeni yangu ni Mama Buseleke, na hapa ndio nyumbani kwetu. Familia yetu ina watoto wanne, wa kiume mmoja na wa kike watatu. Tumekuwepo Tabora kwa kipindi kirefu. Mimi nilikuja Tabora mwaka 77, 1977, nikiwa bado kijana sijaoa. Nimekaa na hatimaye kipindi hicho kwa imani tulikuwa tunasali kwenye, haikuwepo kanisa la AIC Tabora, tukawa tunasali kwenye makanisa tofauti tofauti na hatukujuana, wengine wako Moravian, wengine Anglikani. Na ilipofika mwaka 86 tukapata taarifa za mchungaji mmoja alikuwa akitoka Kahama, mchungaji Sengo, anaomba ruhusa kwenye makanisa, anajitambulisha kwamba yeye ni mchungaji wa AIC, angependa kuonana na Wakristo wa AIC. Basi tukapata kuonana naye kwa njia hiyo, na hatimaye tulipoonekana kwamba tuko wengi kutosha kuianzisha AIC, ndipo wazo lile likaanza. Lakini wakati mchungaji hajafikia hatua ya kuanzisha, kwa sababu hizo zilianza kuonekana, na alikuwa akifikia kwenye familia moja ya kina Mbosoli, basi watu hao walikuwa ni wa AIC, lakini kwa sababu ya kutosali muda mrefu unakuta kwamba mtu anakuwa ameshajiingiza kwenye mambo mengine. Siku moja wakiwa kwenye starehe zao, wakiwa baa na wenzao, jamaa zao, basi wakawa wanaulizana maswali kwamba sasa leo ni Jumamosi, wenzetu kesho watakwenda kwenye ibada za makanisa yao. Sasa sisi inakuwaje? Wakatumia neno moja la Kisukuma geke abichishi baleja hugabo alabise tukuja he. Kutokana na wazo hilo ndipo kuonekana sasa kumbe kuna umuhimu wa kuanzisha kanisa. Sasa tukaomba nafasi kwenye shule moja ya Isike pale mjini, tukapewa na uongozi wa shule. Basi ibada zikaanza kufanyika pale. Mchungaji anapokuja tunakusanyika, tunafanya ibada pale. Wakati huo sasa hakuna mhudumu, hatuna mwinjilisti, hakuna anayeweza kuongoza ibada. Kwa hiyo ibada zetu zilifanyika tu pale mchungaji anapokuwa amekuja kutoka Kahama. Lakini baada ya hapo tukaomba nafasi nyingine shule ya Mwenge pale jirani na TTC, tukapewa, tukaendelea kuhamia kuhudhuria pale huku tukiongezeka kidogo kidogo. Wakati wa mwanzo kabisa kwenye ibada zetu tulikuwa watu chini ya 10, watu 8 wakati mwingine. Lakini baadaye ilikwenda wakati tunahamia Mwenge pale tunakuwa tumeshaanza kufika 10 na kitu. Na ilipofika mwaka 1919, 1990 na 89, ndipo tukatumiwa mchungaji kutoka Mwanza. Mchungaji wa kwanza aliyekuwa anaitwa Henry Kanyumi, akafika yeye na familia yake. Alikuwa na familia ya watoto wengi, na kati yao alikuwemo dada yake aliyemsindikiza kuhamia Tabora. Kwenye familia hiyo tulipoanza kupata wazo la uimbaji, tukagundua kwamba kwenye familia hiyo tu kulikuwa na watoto 6 pamoja na dada yake, watoto watu 7. Familia nyingine ilikuwepo ya Mayunga ilikuwa na watu 4. Tukawa na familia ya Madale, kukawa na familia ya watu wawili pale. Kukawa na familia yangu binafsi ilikuwa na watu, japokuwa nilikuwa sijaoa kipindi kile, ilikuwa na mdogo wangu na mtoto wa dada yangu. Kwa hiyo tukawa watatu kwenye familia yangu. Na familia ya Kinuno ilikuwa na watu 4 na mama Ndaki pamoja na vijana wengine. Jumla Wale tuliokubaliana kwamba tuanzishe sasa kwaya ya AIC Tabora tulikuwa watu 26. Ndio kwanza kabisa tulioanza, akiwemo akina Mzee Kayoro. Basi kutokana na hivyo kwa kweli Mungu alitusaidia, tulianza kwa nguvu sana, na baada ya muda mfupi tukapata seti ya vyombo vyetu vya kwanza vilivyotengenezwa kutoka Mwanza. Mwanza kipindi cha nyuma alikuwepo mzungu mmoja alikuwa anaitwa Faiza, alikuwa anatengeneza vyombo vya muziki, alisaidia kwaya nyingi. Kwa hiyo Tabora akatuletea vifaa, ni seti nzima, lakini ukilinganisha na seti zilizopo sasa hivi ilikuwa ni ya ajabu, kwa sababu ilikuwa ni amplifier moja ambayo ina speaker zake hapo hapo, lakini ni kadogo, lakini kalikuwa na uwezo wa kubeba gitaa tatu, kaliweza kupiga kinanda na sauti za microphone tatu. Kwa hiyo tukapata uimbaji tu uliotuwezesha vizuri kwa kipindi hicho. Na baada ya muda mfupi kwa kweli wakati huo sasa tumehama kutoka Mwenge, tunasali TTC kwenye bwalo la TTC pale. Watu wameshaongezeka na tunazidi kuongezeka, na huku michakato ya kuanza ujenzi wa kanisa kwenye eneo lililopo sasa hivi umeshaanza, matofali yanafyatuliwa, na tukafanikiwa kufanya harambee za mara tukiwa TTC pale. Tuliwahi kualika kwaya miaka miwili mfululizo, yani kwaya tatu kwa mpigo. Kwaya za Mwanza, zile kwaya zetu kubwa za AIC, Mwanza Town Kwaya walikuja mwaka wa kwanza, wakaja na Nzega Town Kwaya, wakaja na Magomeni kwa kipindi kimoja, na tukawahudumia mpaka wakarudi. Mwaka uliofuata tukaalika Makongoro, tukaalika Tumaini Kwaya ya Shinyanga, Kolandoto, tukaalika Chang'ombe, nao wakaja kwa kipindi kimoja na tukafania.
Kolandoto.
Sasa kutokana na mialiko hiyo watu wakaanza kujua kwamba na AIC Tabora ipo. Kwa hiyo kutoka hapo, tangu kanisa lianze mwaka wa tatu, tulianza kupata mialiko ya nje ya mkoa wetu. Kwa hiyo tulifanikiwa kuenda nje tangu tulipoanza kualikwa. Ndani ya miaka mitatu iliyofuata tukawa tumeshakwenda Mwanza, tumekwenda Dar es Salaam, tumekwenda Dodoma na mialiko mingine za hapa karibuni. Kwa hiyo kwaya iliendelea kuonekana katika miaka hiyo mitatu. Tukapata rekodi yetu ya kwanza ambayo tuirekodia Dar es Salaam. Kwaya hiyo ikajulikana kwa wimbo kwa jina la Bwana Yesu Anakuita. Wimbo huo ulitungwa na Mzee Kinuno na akawa na solo yeye mwenyewe Mzee Kinuno.
Na kwa kipindi hicho mwalimu wa kwaya alikuwa ni nani wakati mnaanza?
Mwalimu wa kwaya kipindi hicho nilikuwa ni mimi.
Sawa.
Kipindi hicho mwalimu wa kwaya nilikuwa ni mimi, na tulipoanza basi mwalimu Kinuno tukawa tunasaidiana kwa sababu na yeye alikuwa na uwezo wa kutunga pia.
Na wakati mnaanza ule kwamba wakati mnaanza ile kwamba kwaya tunaamua kuanza kwaya, mwalimu kiongozi ulikuwa ni wewe.
Lakini mwalimu kiongozi nilikuwa ni mimi
Kiongozi ukisaidiwa na mwalimu muziki Kinono.
na mwalimu Kinuno, na tulichagua uongozi kabisa. Mwenyekiti wa kwaya wa kwanza alikuwa ni Matias Kayoro.
Mwenyekiti alikuwa nani? Matias Kayolo. Sawa.
Alikuwa ni Matias Kayoro.
Katibu
Katibu wa kwaya alikuwa Esther Mayunga, ambaye baadaye naye alikuja kupokea uwenyekiti kwa kadri tulivyoenda.
kwa kipindi kilichofuata.
Basi tukaenda kwa namna hiyo, na Mungu tulimshangaa Mungu, ambacho hata mimi mpaka leo huwa sina jibu. Katika miaka hiyo mpaka tunakwenda kurekodi, tulikuwa na watu wazima ambao walikuwa wananizidi umri mimi kwenye kwaya walikuwa ni watano.
Watu watano.
Wakati mimi nilikuwa kipindi hicho nina zaidi ya miaka 30 na kama na 7 hivi. Lakini walikuwa juu yangu watu watano na akina mama kadhaa. Kati ya akina mama hao, kitu kilicho ambacho huwa na mshangaa Mungu mpaka leo, tulikuwa na akina mama 6
Mm.
wenye jina moja la Esther,
Mm.
na umri wao ulikuwa sio chini ya miaka 35 na 60.
Mm.
Sasa ukiangalia picha hiyo, walikuwa ni watu wazima, lakini wanaitwa Esther.
Mm. Ya kabisa kabisa. Esther.
Akiwemo Esther Kinuno, Esther Madale na Esther Mayunga, Esther Mugila, Esther Shirogile.
Esther Mayunga. Mm.
Basi Mungu nafikiri alipendelea kuwa hivyo.
Ni kweli.
Kipindi hicho chote kwaya haina sheria, lakini ilikuwa na nidhamu ya kutosha, kwa sababu hata muda uliowekwa wa kuanza kipindi hakukuwa na mchelewaji.
Mm.
Akichelewa kwa bahati mbaya ni mmoja au wawili, na wakati mwingine tulikuwa tunakutana saa 9, na kila jambo ambalo lilipangwa lazima lifanyike kama tulivyokubaliana.
Mm. Mm.
Kwa hiyo Mungu alitutumia sana na ikajulikana, na mchungaji Kanyumi akatupa sapoti sana kwenye kwaya, na hatimaye tukaendelea.
Mm.
Na baadaye miaka kwa kadri ilivyoanza sasa, kanisa likawa limepanuka, watu wakawa wameshakuwa wengi, wengine kwa sababu huku tulikuja kikazi, wengine wanajenga sasa nyumba zao na kutoka kwenye nyumba za upangaji.
Mm. Mm.
Kutokana na jambo hilo, basi ndipo ukaanza utaratibu wa kuanzisha kanisa la Ipuli, lakini lilikuwemo kwenye mpango wa mchungaji Kanyumi, lakini tuliendelea kuimba Tabora kule, na wengine hata tulipoanza Ipuli tuliimba Ipuli, lakini kwa sababu ya uzuri wa kwaya tulioanza na mahusiano yalikuwepo, tuliendelea kuimba kule na kuimba Ipuli, na hatimaye ndio ikawa kama ilivyo sasa.
Mm. Mm. Tabora, eh. Kwanza, eh.
Lakini kwa kweli AIC Tabora ilianza kwa nguvu kwa muda mfupi na ikajulikana sana.
Mm.
Tunachomshukuru Mungu, kwa kipindi hicho tuliimba kwa mtindo wetu na namna ilivyokuwa,
Mm. Mm.
na baada ya kuendelea muda wakaja na watu wenye rika jingine na watu wapya na wengine walioendelea kubaki hapo.
Mm.
Vipawa vile vilipoendelea kuchanganyika vikaanza kuzaa kitu kingine ambacho hata sisi sasa tunaendelea kukishangaa kwamba vinapatikana vipawa vipya zaidi vizuri vya kisasa, na maendeleo yanaonekana ni makubwa zaidi, na hata uwezo wa kwaya unazidi kuimarika zaidi, tofauti na sisi kipindi kile tulitegemea tu uwezo wa kanisa, kwamba mpango unapangwa na kanisa, sisi wanakwaya ni watekelezaji tu.
Mm. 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 Nikutekeleza.
Hata kama ni safari, sisi ilikuwa ni kwenda tu, hakuna haja ya kujigharimia sijui nauli msumbuke na nini.
Mm.
Kama ni mahali pa kukodi gari, kanisa ndio lilikodi. Kama ni nauli ya kwenda sehemu, ndio kanisa lilishughulika.
Mm.
Lakini sasa hivi ina uwezo kwaya ya kusimama kwa miguu yake, na wana uwezo wa kusema wananunua kitu kinachopungua kwa uwezo wao, pamoja na kwamba kanisa linaendelea kusaidia, lakini tunamshukuru Mungu kwamba uwezo wa kwaya kwa sasa unaendelea kuwepo, pamoja na kwamba sisi hatuimbi kule, lakini bado tunayo sababu kabisa ya kujivunia, kwa sababu kwenye matukio muhimu mpaka sasa huwa tunashiriki na tunaungana na tunazidi
Mm. Mm. Ndio. Mm. Mm. Kumtukuza Mungu.
kumtukuza Mungu kwa jinsi hiyo. Wimbo wangu wa kwanza kutunga na ulikuwemo kwenye albamu ya kwanza ulikuwa unaitwa Bustanini.
Ndio.
Bustanini Gethsemane, na ndio ulikuwa ni wa kwanza.
Mm.
Na baadaye nilitunga wimbo wa pili ambao ulikuwa unazungumzia yani ulikuwa unazungumzia habari za yala waliopata kiu.
Mm.
Wimbo huo wa pili nilitunga nikiwa kwenye safari natoka Mwanza kwenye treni. Kipindi hicho kulikuwa na shida ya mbanano sana.
Mm. Mm.
Mateso niliyoyapata kwenye mbanano yalinifanya, kwa sababu utungaji ni kitu kama kiko kichwani, yalinifanya nianze kukumbuka mateso hayo, nikaunganisha na Injili, Mungu anatusaidiaje.
Eh. Mm.
Nikaja somo la yala wale waliokuwa wamepata kiu, Nikawa kuja kufika Tabora tayari nina wimbo tayari huo.
Mm. Umekamilika.
Kwa maana hiyo ndio ulikuwa wimbo wangu wa kwanza, na hatimaye walimu wengine wakatunga. Lakini kipindi hicho sasa tulikuwa tumeshakuwa walimu wengi mno, kwa sababu tulikuwa walimu watano wenye uwezo wa kutunga nyimbo kwenye kwaya yetu, na ndiyo maana ilionekana na mchanganyiko na haijulikani kwenye ladha moja.
Kwenye kwaya. Tofauti tofauti.
Na kipindi hicho sasa nikawa tayari nimeshaoa, ninaimba na mke wangu. Na kipindi hicho sasa hivi hata kanisani wanajua Mzee Buseleke. Lakini kwa kipindi hicho nilikuwa najulikana kwa jina moja tu fupi sana. Walikuwa wakiita tu Sosi, ukitamka Sosi wanajua. Mpaka kiasi fulani mtani wangu mmoja akawa ananiambia tukiona naye akasema kwamba lakini wewe tafuta jina la kuzeekea. Mimi sijaona kazee kanaitwa Sosi kwamba hako kazee ni kasosi. Kwa hiyo akawa ananiambia, nikaona kama utani, lakini nilikuja kuyakumbuka maneno yake, lilikwenda inabadilika. Ilikuwa inaitwa Sosi, baadaye Bwana Sosi, ilienda hivyo, Mzee Sosi ikaenda hivyo hivyo, imefika Mzee Buseleke, ndicho kinachoendelea sasa.
Sasa kwenye
Kwa hiyo nikaona utabiri wa ile ndugu ulikuwa sahihi.
ulikuwa sawa.
Pale kanisani tulipoanza tu ile 90 na 89, 90 ndio nilioa mimi mwezi wa 12. Basi tukaoana na mama huyu hapo, yani nikawa wa kwanza kufungishwa ndoa na mchungaji Kanyumi.
Mchungaji Kanyumi
Ndiyo maana wengi huwa ananiita kaka yao, na mzee Kanyumi ananiita mtoto wangu wa kwanza.
wa kwanza. Oh.
Ni kwa sababu hiyo. Basi tukaendelea na huduma hiyo na mama huyu. Tulifanya huduma hiyo muda wote mpaka tunapozeeka hivi sasa, bado tunafanya huduma hiyo pamoja naye na watoto wetu.
Sawa.
Kipindi chote mpaka mimi natoka Tabora ya AIC Choir hakukuwa na changamoto iliyosumbua. Kwa ujumla kilikuwa ni kipindi cha furaha tu. Changamoto zilikuwepo ni ndogo ndogo mno. Ilifika kipindi wenzetu wengine wakaanza kuhama. Kulikuwa na familia moja ya Kayaga, alikuwa tunaimba na mama na mtoto wake, wakahamia Dar es Salaam. Mtoto huyo nilimfundisha kusolo akiwa mdogo sana, anaposolo mpaka watu wanabebana kumwangalia, lakini alihama akiwa mdogo, na ndio huyo anaimba nani
Chang'ombe.
Chang'ombe sasa hivi anaitwa Bahati.
Oh, oh.
Kwa hiyo hicho ndio kilikuwa kinaanza kuhuzunisha kidogo, na wanapohama wengine baada ya muda mmoja tena alitangulia mbele ya haki. Mambo hayo ndio yalikuwa yanagusa kwaya sana, tunajeruhika. Na baada hatimaye Esther Mayunga pia na yeye alitangulia mapema kwa kipindi hicho cha mwanzo mwanzo. Changamoto ziliingia ni hizo, lakini kwa utumishi hatukuwa na changamoto ya kutusumbua. Ule wimbo ambao niliutunga nikiwa ndani ya treni,
Ndio.
nilipokuja kuufundisha kwenye kwaya, wanapoanza kupokea ninapofundisha, Bahati alionekana mwepesi zaidi kuliko mtu mwingine yeyote. Na ndipo hata tulipoanza kutafuta sasa kwamba nani anaweza akasolo, waimbaji wote wakaanza kupiga nani kura moja kwa moja kwamba huu wimbo uongoze Bahati moja kwa moja, japokuwa sauti yake ilikuwa bado haijaimarika. Kwa hiyo mimi nilifanya kazi tu ya kurekebisha sauti yake kwamba hebu jaribu kukaza sauti hapa, na akawa mwepesi sana kupokea, ukimwelekeza anafanya. Kwa hiyo ikafanyika hivyo. Sasa kulingana na umri wake, shida tu ilikuwa ni hiyo. Tulikuwa na watu wawili ambao walikuwa wanaonekana kwenye kwaya ni kama kivutio. Bahati ni sololisti, lakini kwenye familia ya Kinuno alikuwepo kijana mmoja Peter, anapiga gita la besi akiwa darasa la pili, naye ni mfupi vile vile, Vidole haviwezi kukumbatia vizuri mpini wa gita, lakini gita linapigwa kwa usahihi. Basi kulingana na watu hao, kila tulipotembelea, yani Tabora ya AIC ilionekana ni kitu kingine tofauti na jinsi ambavyo watu wamezoea kuangalia kwaya.
Mm.
Tabora Town Choir, wazo hilo lilianza kwa sababu hatukuwa na kanisa lingine lolote la AIC Tabora, na watu tulikuwa tunatoka kila pembe.
Tabora.
Kwa maana hiyo, hicho ndio kilitufanya tuite Tabora Town Choir, kwa sababu watu kutoka kila sehemu na tuna kanisa moja tu.
Eh.
Watoto wangu wanamtumikia Mungu, lakini ni katika nyanja tofauti.
Mm.
Kuimba wanaimba mpaka sasa, lakini hawaimbi kwa kiwango cha upenzi sana wa kuimba.
Mm.
Anayeonekana kufanya kazi ya Mungu tofauti, na ninaweza nikasema kwamba tofauti na mimi, ni yule wa kwanza wa kiume,
Mm. Mm. Mm.
kwa sababu yeye kuimba anaimba sana, japokuwa si kwenye kwaya, kwa sababu kulingana na nyakati.
Na wito wake ambao
Wito wake uko kwenye praise sana, na ni kiongozi wa praise sasa katika mkoa wa Mwanza.
Mm.
Lakini ana huduma nyingine ya kufundisha,
Mm.
na hiki mimi na baadhi ya wachache wanaweza kukielewa, lakini wengi hawawezi kukielewa sana, kwa sababu mimi nilipokuwa nimechelewa kuoa, nilipooa na baada ya kupata mtoto wa kwanza, tukatamani sana kwamba mtoto wa kwanza Mungu amtumie
Mm. Mm. Mm.
kama apendavyo. Na kwa wazo hilo tulimpeleka kanisani, mchungaji Kanyumi akaomba. Hatukujua sisi kitakachoendelea, ila tuliona tu michezo yake. Wakati mwingine anakusanya watoto, anaanza kupiga gita.
Mm.
Kulingana na nini, ikabidi nikamchongea ka gitaa kuchonga chonga ka kitoto, akatumia hivyo. Na wakati mwingine tukienda naye, kwa sababu hatukuwa na mtu wa kubaki naye nyumbani. Kwa hiyo kama kwenye mazoezi tulienda naye, popote pale kwenye mkutano wa kanisa tulienda naye.
Mm. Mm.
Anachokiona kule, akitoka tu kule anakusanya watoto mtaani, anaanza kuwahubiri.
Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Mimi majina yangu ya kuzaliwa nilijulikana kama Mary Isaac Ngalula la ubinti.
Mm.
Hatimaye nikakutana na baba hapa Mzee Buseleke, basi tukachumbiana tukaoana, nikabadilika jina nikawa Mama Buseleke.
Mm. Ndio, ndio.
Namshukuru Mungu sana kukutanishwa naye kwa sababu familia yetu sisi tulikuwa Roma.
Oh.
Ehe, kwa hiyo alivyonioa akaniingiza kanisa la AIC, nikabatizwa pale na mchungaji Kanyumi, basi nikajiunga kwa waumini wa kanisa la AIC.
Mm.
Kwa huduma ya kuimba nikiwa bibi harusi.
Mm. Mm.
Kwanza namshukuru sana Mungu kwenye harusi yetu ambayo ilifanyika pale TTC.
Mm. Mm.
Kina mama wale wa AIC walikuwa na upendo mno. Yaani mpaka nikaona kwamba sijakosea kuhamia hili kanisa.
Sawa sawa.
Walinijali kwa kweli, walinikirimu. Yaani nilijiona kama vile malikia kweli kweli, yani kwenye harusi ile. Sijui kwa sababu ilikuwa ni ya kwanza kwenye kanisa la AIC. Nawashukuru sana, huwa nawakumbuka mpaka leo.
Mm.
Walikuwepo kina dada fulani, alikuwepo polisi mmoja anaitwa Lechu Kihaile, alihamia Dar es Salaam, na dada mwingine Grace Makelemo, walikuwa ni mama troni wangu, alikuwa anafanya kazi Lelwe, lakini bahati mbaya alitangulia mbele za haki, naye alikuwa ni mwanakwaya pia.
Mm. Oh. Mm.
Kina Esther Mayunga, kina mama Kinuno, kina mama Mboji.
Mm.
Nawashukuru sana mpaka leo huwa nawakumbuka. Kwenye huduma ya kuimba sasa, nikiwa naendelea kusali na kurudi nikiwa bibi harusi mtulivu, wananikaribisha.
Mm. Mm.
Aliyenikaribisha kabisa kwa kumaanisha Mama Mboje.
Mm. Mm.
Akaniambia njoo bwana, njoo bwana, naogopa ogopa hapo nitafanyaje mimi sijui. Na wimbo tuliokuwa tunajifunza ni wa kina mama, sio wa kwaya.
Mm.
Kuna wimbo mmoja ulikuwa unasema ikawa wakati umefika Naomi akasema, ehe, kawa wakati umefika Naomi kasema, umekuwa mjane hivyo, nimesahau tu.
Mm. Mm.
Lakini hivyo. Basi siku moja nikasimama madhabahuni naimba na wale wa mama.
Mm.
Kasema kumbe na mimi naweza. Baba naye akawa ananishauri shauri twende kwenye mazoezi.
Mm.
Basi hatimaye nikawa jasiri nikajiunga na kwaya AIC Tabora Kwaya.
AIC Tabora.
Nilichomsaidia baba kipindi hicho cha kuongoza, Yesu anakuwa kule mbele anasimamia, mimi nakuwa huku na wanakwaya. Kwa hiyo saa nyingine unaweza ukasikia kitu wananong'ona pengine cha kujenga, ila wanamuogopa tu baba pengine, hasa upande wa wamama kuhusu muda. Mwalimu saa nyingine anakuwa na muhemko mpaka anapitiliza kale ka muda. Kwa hiyo mimi nikirudi ndani nasema, lakini wamama walikuwa wanasema muda wa umezao. Kwa hiyo kwa namna fulani nilikuwa nikimsaidia vitu vingine ambavyo wale wamama ilikuwa sio rahisi kumlalamikia hadharani, lakini na mimi nikidaka naona jambo jema.
Ilikuwa sio rahisi. Ndio kabisa.
Yaani nikawa msaada pia kwake. Namshukuru Mungu sana.
Ah, bora.
Hivyo kwaya ya AIC Tabora iko vizuri kabisa. Mnaimba kwa kiwango, kwa kisasa, kwa vyombo vya kisasa, vitu vingi naona ni vizuri. Ndio.
Askofu Nkola tulikuwa na wimbo wa AIC Town Choir ulimvutia sana. Ni wimbo gani ule? Nitaiharibu hekima ya wenye hekima, nitazikataa akili za wenye akili. Mungu anasema, kwa maana katika hekima ya Mungu isipo utakumjua Mungu kwa hekima yake. Kwa hiyo akaupenda kwa ujumla. Na mahusiano ya ofisi ya Shinyanga na kanisa la Tabora yalikuwa ni mazuri.
Ya kipindi hicho.
Kikwaya tukawa tunapata ushirikiano wa kwaya hasa zile nilizozitaja mwanzo. Tulipata usaidizi kutoka Mwanza Town Choir, Tumaini Kolandoto, hao Shinyanga AIC na Nzega, hata kwaya za Dar es Salaam zote mbili.
Mwanza Town Choir.
Tulikuwa na mahusiano mazuri sana. Tulipata ushauri, tulipata maelekezo kutoka kwao mpaka tumekuja kuanza kuwa diocese sasa. Nafikiri mahusiano ya kikwaya ndio yalimalizika pale,
Yaliimarika zaidi. Oh, eh.
kwenda moja kwa moja, lakini si kwamba labda pengine waliona tumekomaa sasa kuweza kusimama wenyewe.
Kujitegemea sasa.
Heri wewe Mungu akujalie leo kutambua. Ni wimbo wa zamani sasa nashindwa kukumbuka maneno yote vizuri.
Eh, sawa.
Lakini kwenye korasi yake ilikuwa na hivyo kama yala wanavyoitamani mito ya maisha yangu
Mhm.
Ni ya wasiwasi.
ninakuita wewe, ninakuita wewe. Neno la kwanza ilikuwa ewe Yehova, ewe Yehova, ninakuita uje sasa Mesia, aya, ninakuita.
Mungu wangu naita, watesi wangu nikatisha tamaa, eti ya kwamba Mungu wako hayupo,
Wanataka kunikatisha tamaa, hiyo sababu yako hayupo kama yala hivyo ninavyotamani ya maji
vile wanavyotamani mito ya maji ndivyo wanavyotamani, hata na mimi vile ninavyotamani maisha mema, maisha matakatifu.
hivyo na mimi hivyo ninavyotamani maisha mema maisha matakatifu. Hiyo ilikuwa ni sehemu ya solo. Bahati ndio alikuwa anatembea humo sasa.
Kipindi kile kwa kweli tulifanya kazi kwa mazingira magumu. Tulikuwa tukialikwa safari, mara nyingi tulikuwa tukisafiri na tipa.
Matipa haya.
Matipa kabisa, ili mnakaa mle mnaondoka. Tuliondoka na tipa kipindi fulani tunakwenda Bariadi tukiwa na mchungaji Henry Kanyumi kiongozi wetu. Tumetembea kufika Shinyanga, gari likaharibika. Hatukuwa na akiba ya chakula kwa sababu tulitegemea tutafika mapema tu kule kwa wenyeji wetu. Namshukuru Mungu, baba yetu mchungaji Kanyumi atukuzwe sana, yani Mungu kupitia yeye.
Kwa sababu alishuka bila kutuambia kitu chochote, akatuacha na huzuni pale, tunajiuliza tunakula wapi, tunafanyaje. Tumekaa hapo, wengine wanasali, wengine tunamsifu Mungu, na wengine tunaimba hivyo, na madereva wakishughulikia gari lao. Kumbe ameenda mpaka kwenye ofisi za diocese. Hatujui alienda kuomba kwa nani. Nilichomshangaa Mungu kupitia yeye, mzee yule alikuja na lita 20 amejaza wali wa maharage. Kipindi kile na bodaboda zilikuwa hazipo.
Hamna.
Alijitwisha ule mzee kutoka pale AIC Kambarage mpaka huku tulipokuwa tumeharibikiwa, sijui ilikuwa ni sehemu gani, mimi sipakumbuki, ila amejitwisha kichwani. Kwa kweli mpaka leo huwa namkumbuka sana yule mzee. Mungu ambariki. Kumbukumbu sana ni hizo ambazo nazikumbuka mpaka leo, mtumishi wa Mungu.
Ongeze changamoto moja, kipengele tu kidogo.
Ndio. Ndio.
Wakati tunatoka Mbeya, na nimekumbusha mama, yani ule unyenyekevu wa mchungaji Kanyuni. Wakati tunatoka Mbeya na simenti sasa, tumebaki dereva ambaye ni dereva wa AIC na msaidizi wake na mimi na mchungaji, watu wanne kwenye gari.
Na simenti.
Gari likaharibika njiani kijijini, tumezungukia ile njia ya Iringa tukaja kukata kuja kutokea Mtera. Ikaharibika katikati hapo kijijini, rejeta ikawa
Ikawa inachemsha.
matengenezo yake ni ya kuchomelea kwa wachomeleaji wa vikoroboi. Namna ya kuwapata kutoka pale tulipoharibikiwa walisemekana ni kama kilomita 18. Tulitembea na ile rejeta, tukajitahidi kumzuia mchungaji mara ya kwanza kwamba tumejifanya sisi ni vijana wale watatu, lakini vichwa vilipochemka tukakubaliana na mchungaji abebe. Kwa hiyo tuliendelea kupokezana na mchungaji mpaka tulipofika kwa fundi, na ilipotengenezwa tukaanza kupokezana tena kwa kurudi mpaka kwenye gari. Hiyo ndiyo changamoto nayo tuliyoipata.
Kilomita 18.
18.
Rejeta mmebeba kwa miguu mnatembea. Sasa na wakati huo simenti mmeacha tu, mmeacha kwenye gari.
Tunatembea. Tumeacha tu wakati huo, sijui ilikuwa hiyo amani ya namna gani. Miaka 35 AIC Tabora Choir is a divine step.
Miaka 35 ya AIC Tabora Choir is a divine step.